Kwenye CCM tuna mkwamo. Hawa mgombea urais na mgombea mwenza wamechakachua taratibu zetu, wamejiteua kwa kuburuza mkutano mkuu. Sasa nyinyi subiri twende, mimi nitakuja kukupeni nisiseme sana hii namna ambavyo ule mchongo ulitengenezwa. CCM sisi sifa yetu kubwa, tunapendana, tunaongea, ule mchongo wote unafahamika. Kwa mimi nawasihi tukatae viongozi wa mchongo, tukatae. Leo mimi mtanihukumu viongozi wangu na hamtanipenda, lakini kesho haya ninawaambia yataweka heshima ya Chama cha Mapinduzi, sio mimi. Tulinde heshima ya Chama cha Mapinduzi, sio heshima yenu viongozi, heshima ya Chama cha Mapinduzi kwanza. Sasa ndani ya CCM kuna mkwamo, nje ya CCM tuna mkwamo. Mkwamo gani? Hofu imetanda, kila unayeongea naye usije ukaniteka bwana, usije ukaniteka, kila mtu usije ukaniteka bwana. Mauaji, wanasema wanaua tangu Mwalimu Nyerere. Haya, kwa hiyo turudi basi. Haya, tafuta time machine ya kuturudisha nyuma. Turudi kwa Mwalimu Nyerere tukamwambie linawezekana hilo? Haliwezekani. Linalowezekana ni kukemea matendo haya sasa hivi, watekaji, wauaji, extrajudicial killings, yaani mauaji yasiyozingatia taratibu, kanuni, katiba za nchi yetu, haikubaliki. Nasema amesema tunataka matokeo, matokeo. Hilo la kwanza. La pili, hivi hamsikii vyama vya upinzani wanapiga kelele? Unajua tena sasa hivi kwenye chama chetu zinapigwa ngumi kwenye chaguzi, na hii chaguzi kule chini imekuwa vurumai kubwa, vurumai kubwa. Huyu mwingine anakuja ananyakua karatasi, aibu. Mwingine anasema sikubali matokeo, wengine wamekamata makaratasi. Tunaaibisha Chama cha Mapinduzi kwa kazi moja ndogo tu, failure of leadership. Uongozi umefeli. Mlitakiwa msimamie nidhamu ya chama chetu, watu waende kwenye uchaguzi wakitambua ya kwamba haya ndiyo maelekezo ya chama. Nyinyi mmekwenda pale wote mmejigawanya, kila mtu anawagombea, na yule wale vijana wenu wengine wanapita huko mabarabarani wanapanga safu za wabunge, kila mtu ana watu wake, kila huyu, yani mmejigawanya wabunge kuanzia ngazi ya kifamilia mpaka ngazi ya makundi yenu. Unafikiri sisi kwenye CCM hatuoni? Tunaona vizuri. Sasa kule nje pia kwenye upinzani wanaona mambo haya. Sasa jamani, kama wamebaga sana wenyewe hivi, huko kwenye uchaguzi itakuwaje? Ndio mnatuchafulia hata image ya Chama cha Mapinduzi. Mmekimbia wajibu wenu wa kutengeneza utaratibu mzuri na kuushusha chini. Ndio asili ya vyama kama vyetu. Sasa kule nje nao wanalia, wanasema bwana, hakuna uchaguzi bwana, hatuamini, lazima tuweke mambo sawa. Sasa wakati tunaweka mambo sawa, kap kap, viongozi wao kap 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 kap. Hapana, hiyo ni ngumu. Na mimi hapa sasa napenda kupendekeza mambo yafuatayo. Tuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa wa uelewa wa pamoja na mwafaka kuhusu tunakotaka kwenda, tukitazama tulikotoka na tulipo. Na haya siyasemi mimi tu, ninayasema haya kutoka kuna precedent, kuna ushahidi tumeshawahi kufanya kabla. Palipokuwa na mkwamo, taifa lilikuja pamoja tukazungumza, na taifa tukikubaliana tuzungumze, na hii inampelekea mzigo huu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Beba, haiwezekani watu viongozi wa dini wanasema oh, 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 oh. Viongozi wa kisiasa oh, oh, oh. Wananchi CCM nao wana Mama sikiliza, lazima tukae sasa tuzungumze pamoja. Na sisi tukikubaliana kuzungumza, kwa sababu tukiacha twende hivi tunaielekea hatari, hatari kwa nchi hii. Unapoanza kucheza na haki za watu, unacheza na amani yetu.
Mimi napendekeza mama, kabla hatujawa na mjadala wa kitaifa ambao wewe naomba kwa unyenyekevu nipendekeze utuongozee wewe, jivue hasira, jivue kuchukia, vaa ubaba. Unajua wewe ni baba, vaa ubaba. Wewe ni mama, lakini kwenye uongozi sisi tunakuona kama baba mama. Vaa huo ubaba na umama, vaa, tusaidie taifa letu. Lakini kabla hatujafanya hujatuwekea huo mchakato ambao ni kwa muda mfupi wa kuweka mwafaka na uelewa wa pamoja ili tusonge mbele. Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani. Najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme kuna wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu, pole pole, za tunafanyeje leo, unataka kusema nini, tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye mwafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua mama yangu, ulivyofanikisha Freeman Mbowe akatoka gerezani, ile njia uliitumia, namuomba Mungu wa mbinguni akupe moyo usiokuwa wa hasira, akupe moyo wa uongozi. Natumia huyo bwana ili mnielewe. Bwana huyo bwana yuko anafahamika, mwachie. Ukishamwachia ile njia ile, unafahamu ile njia ile, ile njia ndio ile njia ile, katoka pale kaingia barabara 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 barabara, ikaingia moja kwa moja kwenye alafu ikakamilika. Hata wale wasema oh, vipi bwana inakuwaje? Kuna maslahi ya taifa hapa yanalindwa. Lakini mama, niseme kitu kwa unyenyekevu, lakini unisamehe. Mbowe alitoka kwa maslahi ya wachache, wewe ukiwepo. Haikuwa taifa necessarily. Huyu bwana akitoka ni kwa sababu tukae na tuwe na uhalali wa mjadala wa kitaifa, kwa sababu hauwezi kuwa na mjadala wa kitaifa chama ambacho kwa sehemu kinaweza kutoa upinzani kwa CCM. Huyo kiongozi wao ndio yuko huko, si unanielewa vizuri? Haiwezekani, haiwezi kuwa na mjadala wa kitaifa kwa mtindo huo. Kwa hiyo huo mjadala tutakapokuja kuzungumza, katiba inakuruhusu kama kuna kitu kidogo cha kurekebisha, na kwenye mwafaka unasema mimi na wewe hatukubaliani, tunasema mimi na wewe hatukubaliani, lakini kwenye meza hii tunataka maji ya kunywa, mwafaka unaitwa huo. Lakini hauwezi kujenga mwafaka kama hamna uelewa wa pamoja, na uelewa wa pamoja kwenye hili ni kwamba nchi yetu inataka tuzingatie haki, na haki huzaa amani. Kwa hiyo hilo tumekubaliana. Sasa katikati kwenye mwafaka hapa nasema mimi na wewe hatukubaliana, lakini tunakubaliana kwenye meza hapa lazima haya maji ya kunywa, mwafaka huo. Tunasema lazima tuende kwenye uchaguzi, watu tunakubaliana. Kwa kama kuna kitu cha kusogea katikati tukutane tufanye. Lakini kabla huo mjadala wa kitaifa ambao naupendekeza kwako unyenyekevu mkubwa, yule bwana mwache akuwe huru, akuwe huru. Utaingia mama kwenye historia kubwa sana. Inawezekana usione saizi kama utakuwa umeruhusu hasira ikuongoze kwenye macho yako kuona. Mimi namuomba Mungu akupe roho wa Mungu uone kile ninachokueleza kina maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa Chama cha Mapinduzi na kwako pia kama mtu. Sasa nimesema mimi sijatoa kichwani maneno haya. Mwaka 2010 11 tulikuwa tushakwama kama hapa mchakato wa katiba. Mimi kipindi hicho nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Asasi za Kiraia. Rais Kikwete alisema hapana, lazima tuzungumze. Akaita vyama vyote, akawa na mkutano nao akiwemo CCM. Na sisi watu wa asasi za kiraia tukaitwa, wenzangu wapo wanajua, tukaongoza. Mimi niliongoza ujumbe wa watu 17 kwenda Ikulu. Tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili tukatoka pale tukaenda kwa mwandishi wa sheria CPD wa wakati huo Kasmir Sumba Kyuki, tukaandika, ndio tukapata sheria ya mabadiliko ya katiba iliyofanyiwa revised ya mwaka 2012. Tulifanya hicho kitu. Sehemu ya pili ni precedent, unaweza kuitumia tunaposema hebu tusimame tuweke mwafaka wa kitaifa kabla kwenda kwa jambo kubwa. Ilikuwa mwaka 2015 mama. Mwaka 2015 tulikuwa tumeshaenda kwenye bunge maalum la katiba. Tume ya Jaji Warioba imemaliza. Kapigwa uchakachuzi pale. Tume ikatolewa nje ya mchakato wa bunge maalum kwa utaratibu ambao ukitazama kwa jicho la uchambuzi wa kihuni tu, na mnisamehe kwa kusema hivi, tukaingia kwenye bunge maalum.